Kenya litatuma wanamichezo wake kwa michezo ya farasi katika nyanja ya kimataifa kufuatia ushirikiano wa sekta ya usalama na shirikisho la michezo ya waendesha farasi ambao sasa wameanza mafunzo ya kukuza talanta. Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli alisema kuwa umefika wakati wa kuunganisha pengo hilo baina yao na kukumbatia michezo hiyo. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru na taarifa hii spesheli ya mchezo huu.
These kids are from civilian, that is from the community.
Walisema kwamba paka anayefunzwa kuwa mithili ya simba sharti apoteze hamu ya kula panya. Simulizi hii ikiwa wazi katika shule ya mafunzo ya kitengo cha kupambana na wizi wa mifugo ASTU huko Gilgil, kilichozindua uboreshaji mkubwa wa vipaji kutoka kwa umma na vijana walio na ari katika michezo ya uendeshaji farasi inayolenga anga ya kimataifa.
This is just the one way of partnering with the teams, especially the Equestrian Federation that has come in. It is come in in a very great way by ensuring that we partner with them. We partner with the riding school in Nairobi that is Rising School.
And is especially
Mashabiki wakitumbuizwa kwa onyesho la kuvutia ambalo lilianzia mbio za mzunguko, mashindano ya kupekua ambayo yanahitaji mwendeshaji farasi kwenda kwa kasi kamili ili kuokota vigingi vilivyodungwa chini, ikiwa thibitisho la udhibiti wake, ikiwemo ule wa kuruka viunzi kwa viwango tofauti.
We are out to partner with the community, the citizens. We are here because of them. They are there, they have employed us. So at all times, expect we'll better their services to ensure we are very professional. We are partnering with them because they are our sisters, they are our brothers.
You are nurturing young talents. We've seen children from the community, local community participating, and very young children, and that is the way to go.
We've decided to partner with ASTU because of the rich resources that they have in terms of people and horses, and even the discipline that we expect they have, because I do believe they have a lot of discipline.
Onyesho la kuvutia zaidi likiwa ni mchezo wa kupambana na ghasia ambao farasi hupitishwa motoni na katika moshi mkali pamoja na waendeshaji farasi hao ili kuimarisha uwezo wao wa kupambana na hali ya ghasia na maandamano kama ilivyowahi shuhudiwa katika matukio sawa nchini.
Not very far away, we should be able to take our teams to the next level. We should be able to participate in national events. We should be able to participate in international events, and probably even some of the most renowned sports activities that happen all over the world.
Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli amesema kuwa ni sharti wahusika kudumisha nidhamu ya hali ya juu ili kudumisha mahusiano mema baina ya vitengo vya usalama na umma.
An African proverb that says, a rat that is dreaming to becoming a lion must lose its appetite of a rat. Because when you want to achieve this greatness, you have to ensure you lose those old habits of indiscipline, of bad behavior that could hold you behind from going on progressing.
Safari ya mbali huanza kwa hatua moja. Hii leo ikiwa ni siku spesheli ambapo wanyama hawa wameweza kuonyesha umahiri wao katika uwanja huu wa ASTU hapa eneo la Gilgil kwenye kaunti ya Nakuru. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti hii tukufu ya Nakuru, jina langu ni Willy Dennis Njiru.